Siku hii ya leo twende tukaangalie neno katika kitabu cha Mithali sura ya 4 na ule mstari wa 20, kuanzia mstari wa 20 hadi mstari wa 27. Somo letu ni jambo la muhimu sana kulilinda. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la muhimu sana kulilinda. Vipo vitu vingi ambavyo tunavyo, tunaishi navyo, tuna nyumba, wengine magari wanayo, mashamba na mali zingine ambazo mtu unaweza ukawa nazo, simu, mavazi na vitu vingine vingi. Umeona? Samahani, unaweza ukamsaidia mtoto akae, aje akae hapa na yeye asikilize. Acha vijiti hivyo, njoo kaa hapo usikilize neno la Mungu. Sawa? Hawa ndio watumishi wa kesho, ndio waimbaji wa kesho, ndio wahubiri wa kesho. Kwa hiyo inabidi na yeye asikilize angalau apate hata Mathayo, apate hata ufunuo wa kuja kusimama nao kesho, kwa sababu hata sisi unavyotuona hapa ni tulianza tukiwa wadogo hivi hivi, wazazi wetu tunaenda na sisi kanisani. Ni jambo la msingi sana, unamfundisha mtoto pia kujua kumbe wakati wa ibada niende ibadani. Umeona, wakati mwingine si kwa sababu labda hana tu mtu wa kubaki naye, hapana, lakini wakati mwingine kabisa kuna mazingira ya kumwacha, ila tu unaamua twende kanisani, unapanda vitu. Hasa kwa mabinti, ni mtoto wa kike, si ndio? Hasa kwa mabinti, watoto kama hao wa kike, tunaandaa kizazi kuja kuwa kizazi kizuri baadaye. Kwa hiyo ni vyema sana kuwafundisha ibada wakiwa watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, kwa hata wakati wa ibada aheshimu, licha ya kwamba kweli ni nje au ni mazingira kama haya, lakini ajue kwamba hiyo ni wakati wa neno na yeye atafakari asikie. Unaweza kukuta ni mtoto mdogo ila akapata hata kamoja ambako akawa hata anasema kwa rafiki zake, anasema kwa wenzake, wakajua kwamba kweli fulani ameokoka. Sisi tumeanza kuitwa watumishi, wachungaji tukiwa shule, madarasa ya chini, darasa la pili, la nne, unaanza kuitwa mchungaji. Kweli yale majina yametufuata mpaka leo tunasimama tunamtumikia Mungu. Kwa nini? Wazazi wetu walikuwa wanatuhamasisha, hamwendi kanisani, hamwendi ibadani. Kwa wazazi walitumia muda mwingi sana kutuhamasisha mpaka leo hii tuko hivi. Sio kazi rahisi, sio mambo ya kuyapatia ukubwani. Umeona, sio mambo ya kuyapatia ukubwani. Kuna vitu vingine tukiongea mpaka mtu anashangaa, ni vijana wadogo haya wameyapata wapi? Mbona ni mambo ambayo wakati mwingine yapo juu ya uwezo wao. Kumbe kule kwa wazazi kuwa hawatuachi nyuma. Biblia inasema wakati ule Musa anaenda kumuomba Farao ruhusa, Farao akasema kwamba basi nendeni tu niye wakubwa, kwa sababu huko mnakoenda tunajua kuna wanyang'anyi wanaweza wakawaletea shida, kwa waacheni watoto wenu. Lakini Musa anamwambia Farao, hatutaacha hata ukwato, tutaenda na ng'ombe zetu, tutaenda na wana wetu, tutaenda na kila kitu chetu, tutaenda nacho. Kwa hiyo ndio inamaanisha hata Musa wakati anataka kumkabidhi Yoshua pia anamwambia kwamba fundisha vijana maneno haya, fundisha wanenu na wanenu wafundishe wana wao na wana wa wanao, yani kwamba iwe ni chaini, kwa sababu wewe umempokea Yesu mzazi, hata watoto panda panda, utaikuta thawabu yako mbinguni. Kwa sababu leo hii mtoto akisifiwa kwenye jamii kwamba binti wa fulani jamani ana heshima, yani kama unataka kuoa kawe kwa binti wa fulani ana heshima sana. Hapo mzazi, baraka zako kwa Mungu zipo, maana Mungu ameagiza pia kwa habari ya malezi kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa leo hii tukimfundisha kwa habari ya kuheshimu ibada, hata aacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hilo ni fungu lake, Mungu amempenda aweze kupokea. Umeona cha ajabu, shetani anaanza kuleta na usingizi basi. Basi lakini tutamuombea pia. Tukimaliza tutamuombea. Si hali ya kawaida. Ni dakika 0 tu ametoka kuketi, lakini cha ajabu Hivi tu siingizi ko, si hali ya kawaida, tutamuombea. Ndio ujue kwamba shetani anadili na kizazi, anaangalia kizazi. Watoto wadogo wadogo kama hawa, shetani anafuata kizazi. Na wazazi jitahidini. Mimi huwa napenda kuongea na wazazi kwa sababu mimi nimewiwa sana kuzungumza na vijana wenzangu, umeona, kwa ajili ya kizazi kinachokuja, kwamba wazazi wakati mwingine watoto wadogo kama hawa wako mkononi mwako. Maana yake anachokifanya mtoto, yani yeye hakifanyi kwa akili yake, matokeo yake inakuja kuonekana wewe ndiye unaye muongoza. Umeona? Kwanza kumfundisha mtoto mapema hata mavazi ambayo anatakiwa avae mapema kabisa, wakati kama huu ajue kwamba mimi ni binti, vazi langu kama binti ni lipi, ili akuwe na hicho kitu aende nacho aende nacho. Mwisho wa siku unamponya, kwa sababu leo hii labda utamzoesha kuvaa suruali. Kuna watu mimi nimesoma nao mpaka wanafika shule wanajua suruali ndio vazi la kwao wasichana advance. Sasa ilitupa shida sana kanisani kuanza kuwakemea kwamba acheni kuja na suruali kanisani, hata kama ni sare ya shule vaeni, ikiwa ni siku hiyo ya michezo. Lakini hata yenyewe yani basi tu tunashindwa tufanyeje, kwa sababu shetani ameshaingia hata kwenye hizo institution, kwenye taasisi mbalimbali, shetani ameshaingia anatafuna sana. Kwa hiyo ilitupa shida sana, kwa sababu mtu ukimfuata na kuambia mimi tangu nimezaliwa, tangu nikiwa mdogo najua vazi langu ni suruali, habari za magauni mimi sizifahamu. Kwa hiyo ilitupa kazi sana, na matokeo yake watu kama hawa unakuja kukuta wanaingia katika madimbwi mabaya ya kutoa mimba, kutoa ujauzito. Umeona? Kwa sababu gani? Kwa sababu hizo. Amina. Basi tuangalie kitabu hiki cha Mithali, jambo la muhimu kulinda haraka haraka. Biblia inasema Mithali sura ya 4 mstari wa 20 hadi wa 27. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzishike kauli zangu. Zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, midomo ya upotofu uiweke mbali nawe. Macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele yako sawasawa. Ulisawazishe pito la mguu wako na njia zako zote zithibitike. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto, ondoa mguu wako maovuni. Wakati nasoma hiki kitabu, wakati nakipata, kuna vitu ambavyo nilitafakari pia kwamba kumbe mbali na kulinda mali zangu, mbali na kulinda sijui simu, mbali na kulinda vitu ambavyo naona kabisa ni vya thamani, ila kipo kitu kimoja ambacho ndiyo chanzo cha uzima wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa 23 Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, kuliko yote. Maana yake unaweza ukawa na magari, unaweza ukawa na mashamba, unaweza ukawa na majumba, unaweza ukawa na mali zozote ambazo ukaweka nguvu zako nyingi kwenye kulinda. Lakini leo Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Unaposema chemchemi, maana yake ni chanzo. Tukisema chemchemi ya maji, maana yake ni pale ambapo maji yanaanzia kufanyaje? Kutiririka, mwisho wa siku yakawa mito mikubwa. Kwa Biblia inatuambia tulinde mioyo. Hapa mwandishi wa Mithali anaongea, anamwambia anayemwandikia kwa wakati huo, mtu wa kwanza, kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana kwenye moyo ndio kuna chemichemi za uzima. Katika moyo ndio utapata mawazo mabaya, katika moyo ndio utapata maneno ya ukaidi, Utapata midomo ya upotovu, utapata kiburi. Kwa unaweza ukajikita katika kulinda hayo mengine yote, lakini kama hautoulinda moyo wako, maana yake uzima uko mbali na wewe. Kwa hiyo jitahidi, tujitahidi kuilinda mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli yanaweza yakaja mambo yakakuumiza kwenye hii jamii, tunazungukwa na vitu vingi, vinaweza vikainuka vitu mbalimbali, hata kupitia majirani, vikainuka vitu mbalimbali kupitia mme, vikainuka vitu mbalimbali kupitia mke, vikainuka vitu mbalimbali kupitia marafiki. Lakini Biblia inatusisitiza na kutuambia kwamba tulinde moyo kuliko yote. Na Biblia inasema, ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 5, Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa kumbe ukiulinda moyo ni kwamba utamuona Mungu, maana katika moyo ndiko kuna uzima. Ukiulinda moyo unapata tiketi ya kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo kupitia neno hili fupi tujitahidi. Kuna mambo mengi unalinda, kuna vitu vingi umewekeza katika kuvilinda, lakini hakikisha pia unalinda moyo wako. Nihakikishe pia nalinda moyo wangu. Inapotokea shida, inapotokea changamoto fulani ambayo inaweza ikanifanya moyo wangu kagafirika, ambayo ikaufanya moyo wangu ukapata hasira, ambayo ikafanya moyo wangu ukapata majonzi, lakini nihakikishe kwamba naulinda moyo ili haya yaliyotajwa hapa chini, vinywa vya ukaidi visinitoke, midomo ya upotovu isinitoke, maneno ya kiburi yasinitoke, matukano yasinitoke, kwa sababu Biblia inasema kwamba kile kinachomwingia mtu hakimtii nini? Unajisi, ila kile kinachomtoka. Na vinavyomtoka mtu chanzo chake ni nini? Ni moyo. Mungu atuhurumie sana. Kwa hiyo inabidi watu tuliookoka tuangalie mioyo yetu, tuitunze mioyo yetu, tuilinde mioyo yetu. Mioyo yetu inazaa nini? Nini matunda ya mioyo yetu? Je, mawazo ya mioyo yetu yanamwelekea Mungu? Mafikirio ya mioyo yetu yanamwelekea Mungu? Jinsi unavyoonekana ni matokeo ya moyo wako. Unavyoonekana kwa nje, maana yake imeanzia kwenye moyo. Kama hujaulinda moyo, Biblia inasema kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Manake kama unatokwa na maneno maovu, kama unatokwa na mavazi ya aibu, kama unatokwa na kufuatilia vitu ambavyo havistahili, kama unatokwa na matendo machafu, maana yake kwenye moyo wako kuna uchafu. Mungu atuhurumie sana. Maana yake haujaulinda moyo. Moyo wako umezungukwa na maadui, moyo wako una wapangaji. Kuna watu wanapenda kutumia neno wapangaji, kwamba moyo wako bado una wapangaji, haujaulinda. Manake kila kinachokuja kinaingia, kila kinachokuja kinaingia. Ikija hasira umeipa nafasi, inaingia. Yakija matukano unayapa nafasi, yanaingia. Manake haujaulinda moyo vizuri, haujauweka moyo kwa Mungu, haujauzungushia wigo wa ulinzi wa Roho Mtakatifu, ili vinavyoingia kwenye moyo viwe vile ambavyo vinampendeza tu Mungu. Na watu wengi sana katika hili eneo wamefika hatua wameanguka, wamekosa ile nafasi ya kulinda moyo. Mungu atuhurumie sana, Mungu atuhurumie. Yaani hapa kuna shida, sio wachungaji, sio waumini, hasa vijana. Yaani hapa kwenye kulinda moyo, Mungu atuhurumie, kwa sababu vinavyotutoka leo vijana ni vya tofauti. Unasema huyu mtu moyo wake umejawa na kitu gani? Moyo wake umejawa na nini? Mbona mavazi yake ni ya aibu, halafu anaenda kanisani?